Tulia, nyanyuka, nyanyuka basi.
Lakini bosi, bosi, napata maumivu makali sana.
Usipige kelele, usipige kelele, usipige kelele. Ndio hivyo, vumilia, vumilia, usipige kelele sasa. Umeelewa? Usipige kelele, vumilia. Umeelewa?
Sikia maumivu makali sana.
Usipige kelele. Sikia, usipige kelele.
Sasa bosi, akipata maumivu makali.
Unasikia? Usipige kelele. Oh, sikia sasa, sikia sasa. Mke wangu akija, igiza umeumia, umeteleza, umeelewa? Unamwambiaje?
Niteleza
Umeteleza ni tiles ulikuwa unatandika, umefanyaje?
Umeumia.
Umeumia. Unamjua akili zake atatuvuruga sasa hivi. Kwa hiyo usije ukaleta maumivu ya kweli. Umeelewa unachokwambia? Umeelewa? Sikia, shuka basi. Taratibu. Taratibu, taratibu. Taratibu, taratibu. Taratibu sasa usipige kelele, hivi unamjua vizuri. Usipige kelele.
Vipi, mbona nasikia kelele huku vipi?
Bahati mbaya mama kwenye tiles.
Umedondoka kwenye tiles? Unadondoka kwenye tiles vipi yani? Yani hapo chini hamna maji, hamna kitu chochote, unatelezaje yani?
Sasa mke wangu, kwani hujawahi kuniambia wewe umeteleza? Kwa hiyo unapotelezaga sehemu lazima kuwe kuna maji.
Hata kama sio hapa bwana wewe, tiles nyeupe kabisa mtu hapa unatelezaje hapa? Mbona kama mnanichanganya?
Bahati mbaya bwana, hebu jaribu kumuelewa mtu. Kwa hiyo unataka kuwaza nini?
Ah, sio kama nawaza nini hapo, anachechemea ndo kuchechemea yani hivyo miguu hivyo.
Kateleza, kateleza.
Sasa hapa chini jamani, mtu unatelezaje?
Sasa
Alafu nimekuacha unatandika kitanda kiko vile vile muda wote huo kweli?
Mama, nilipodondoka nimejishika na shuka bahati mbaya.
Yameishikani kwamba alivyoteleza hapa mimi nilikuwa nimekaa kule.
Mbona alafu unamtetea? Kwa nini unamtetea? Eh, maana mimi naongea naye wewe unaingilia unamtetea, unamtetea nini?
Sasa unataka tugeuze ukweli uwe uongo, si ndio?
Ah ah. Sijasema hivi ukweli huo uongo. Mimi naongea na huyu. Hapa anatelezaje kwenye tiles? Maana nimesikia kelele kubwa.
Nisikilize. Sasa sikia.
Nimesikia kelele kubwa. Yaani nimesikia mtu anapiga kama kama ukingo.
Mimi nilikuwa nimekaa pale, kashika shuka, yani kashika shuka kateleza kadondoka. Sasa mimi ndo nikaja hapa kumuinua, maana alikuwa anaumia hapa, mwisho wa siku mguu ungemkosa tungeenda kumpeleka hospitali.
Alafu wewe si ulikuja umevaa top huku juu. Mbona tena sasa hivi naona haupo na topu, unakuona tena sijui kuchechemea. Vipi? Ilikuwaje tena? Maana umekuja na topu. Nimekuona kabisa ulikuwa na topu. Umevaa topu wakati nakuambia tandika kitanda. Mbona topu huna sasa hivi?
Kwa hiyo wewe ulikuja umevaa sasa wewe mwelekezi.
Hapana mama, topu.
Alafu usinione mimi sina akili wewe.
Niangalia vibaya. Vibaya.
Sasa na wewe mke wangu nakuwa naona mambo mengi, unakariri vitu ya nyuma bwana.
Wewe nisikilize nikwambie, nisikilize bwana. Huyu wakati anakuja nikamwambia tandika kitanda ana topu.
Hapana mama, sikuwa na topu.
Kwa hiyo top na uniambia imeenda wapi sasa? Imeenda, tumekula hiyo top, tumeiona, tumekula.
Kwa hiyo nataka kuniambia mimi nilikuwa siangalii vizuri. Si ndio?
Mama, utakuja unaona vizuri.
Hebu mtu na yeye anaumwa afu namuongelesha.
Topu ya
Hebu nenda nani? Anaumwa huyu. Kwani napenda kuongelea juu juu na yeye mtu anaumwa amekwambia ameumia. Nenda sebleni. Sawa, maumivu yakiwa makali tuambie. Umeelewa?
Kwani wewe kuna kitu gani kinaendelea mbona sielewi? Huyu aliingia ana topu kabisa nimeona.
Alafu
Sio unanielewa? Kavaa topu. Nimemwambia muda wote ule niliotoka karibia masaa 2. Kitanda kitandikwi tu.
nisikilize. Alafu mimi ndio mwanaume. Usione nipandishia kibesi.
Mhm.
Nikiongea kitu usione unaongelea juu juu.
Ah, vitu vingine sijakataa vitu vingine bwana, lazima niseme.
Ongea mimi kistaarabu. Umeelewa?
Inawezekanaje mtu alikuwa na topu sasa hivi tena hapa naona kitanda masaa 2, kwamba alikuwa anafanyaje sasa? Hata kama ndio kateleza, jamani, kitanda masaa 2.
Wewe umekataa kunitandikia kitanda. Sasa usiojioji baadhi ya vitu. Katandika kateleza bahati mbaya.
Kwa hapo nataka kumaanishaje?
Usioji. Kwa hiyo nataka
Mimi swala la kutandika kitanda nishakwambia kazi ni ya msichana. Sasa unataka kumaanishaje kuniambia eti kazi ni ya kwangu, sijui ningetandika? Ina maana yeye kumwacha kutandika ndo masaa 2 kwa sababu mimi nimekataa.
sawa. Malizia alipoachia hapo. Tandika, malizia hapo alipoachia kwa sababu yeye anaumwa.
Ah, mimi sio kazi yangu. Ingekuwa kazi yangu ungekuwa nishatandika muda mrefu. Sio kazi yangu bwana, usilazimishe kufanya vitu ambavyo sitaki.
Sasa unaona kapata majeraha? Unaona kapata majeraha? Kwa nini nitandike mimi?
Hayo makusudi ukajitelezesha makusudi ili yasitandike. Mimi nishajua hiyo ni makusudi kabisa, akafanya makusudi na sitandiki.
Kwa hiyo unafanyaje?
Ah, kama unalala utalala hivyo hivyo. Mimi sitandiki. Sababu haiwezekani masaa 2 mtu mmemwacha anatandika kitanda. Ah, hamna kitu kama hicho bwana.
Hivi mke wangu, hii ndoa ni vita au ndoa ni maelewano?
Hakuna vita.
Kilichokubadilisha ni nini?
Mimi sijabadilika. Sio unanielewa? Sijabadilika. Bali wewe mwenyewe unajua kabisa tumemleta msichana afanye hizi kazi. Mimi tena uje uniambie tena nifanye kazi hizi kweli jamani? Sitakuwa uonevu huo sasa.
Sawa. Kaumia, hajaweka maji ya kuoga. Basi niandalie maji ya kuoga sababu kaumia.
Eh, eh. Na maji tena hajaweka. Jamani msichana mbona mzembe? Maji tena hajaweka, nimemwacha hapa.
Nimemwambia kwanza tandika kitanda, ukimaliza umwekee baba maji.
Usiongee sana basi, hajaweka na kaumia.
Bwana wewe naye sikiliza nikwambie. Wewe kama vile yani unanichanganya. Sasa kama hajaweka, naomba uende ukaweke maji kule uoge. Kwa sababu hizo kazi hizo za sijui maji sijui nini, ni vitu vya kawaida tu. Hata wewe mwanaume unaweza ukaenda ukaweka maji, ukaoga. Kwanza sisi tunaambiwaga mkituoa mtusaidie kazi. Kazi zenyewe ndio hizo, uende ukaweke maji kule uoge.
Oh.
Sawa.
Sawa, nimekuelewa, nitaweka na nitakuwa natandika mwenyewe kuanzia leo. Sifanye kazi kaumia na huwezi kufanya hizo kazi. Anaenda kaendelee kuangalia TV. Si unaangalia TV?
Na wewe sasa utajua mwenyewe ni matakwa yako, lakini mimi nimekuambiaje, nenda kaweke maji. Oga baba. Ukimaliza kuoga kama unalala, unafanyaje?
Sitaki kulala tena.
Itajulikana. Mimi utanikuta sebuleni.
Nisikie, lengo la kukuita hapa utandike kitanda ni kuambia kwamba nimekumisi, nimemisi penzi lako. Sasa kitanda hakijatandikwa, kama umekataa kunipa penzi lako, haina haja ya kutandika, naoga zangu naondoka.
Alafu kwanza ngoja nikuulize kitu kimoja. Mbona unawazawaza mapenzi mdote mapenzi mapenzi? Una kitu kingine cha kwanza?
Unajua pita miezi 4 sijai kufanya chochote na wewe. Na wewe ni mke wangu. Kila nikikugusisha hili swala unajifanya unakwepa, sijui napenda mapenzi. Na wewe hauwazi na ufanye na kwati ilikuwa sio kawaida yako. Umegeuka ghafla baada ya kukuoa umeanza kubadilika. Sasa wewe kama unasema mimi nawaza mapenzi ndio umeanza kuviona sasa hivi.
Unazidi bwana, yani unakuwa kama vile mtoto aliyoyajua jana. Wewe ni mtu mzima, vitu vingine uwe unajiongeza.
Kwa hiyo unataka kuniambia hivi?
Ah, hapana, wewe umezidi.
Ah, unataka nikwambie kuhusu swala la mapenzi baada ya muda gani?
Miezi 6. Sio unanielewa miezi mingapi? 6. Mimi habari za kuniambia sijui ni nini sitaki. Miezi 6 kama haijapita usiniambie hizo habari. Kwa hiyo kwa mwaka mzima mara hizi mara mbili ndio tunafanya hayo mambo yako unayotaka wewe. Lakini hivi mimi mambo ya kila siku kila mwezi sijui mara baada ya miezi miwili mitatu sitaki. Kama miezi 6 kwa mwaka mara mbili. Tumekubaliana, hutaki wewe utajua mwenyewe.
Kipindi na kuoa tulikubaliana hivi vitu. Kipindi na kuoa uliniambiaga hivi vitu kwamba tutakuwa tunafanya kwa mwaka mara mbili.
Sasa ni uamuzi wa mtu. Kama sijisikii, sijisikii sasa.
Haujisikii? Haujisikii, si ndio? Sawa, nenda kaangalia TV.
Haya, wewe ukimaliza kuoga utakuja.
Huyu mwanamke au jini? Yaani kama mtu akiolewa anabadilika hivi. Lakini mbona wenzio wako hivi? Sasa ninamgeuza mfanyakazi kuwa mke wangu kwa sababu hivi vitu kavitaka na kavianzisha na ninavimaliza. Haiwezi kunipanda kichwani mimi. Mimi ndo mwanaume bwana.